Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Karibu katika kipindi cha Ijue NSSF ambacho lengo lake ni kukupa wewe mtazamaji elimu ya hifadhi ya jamii, hususan majukumu na huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF. Hii leo kipindi hiki kinakupitisha katika darasa maalum la kufahamu kuhusu kanuni mpya ya malipo ya pensheni, yaani kanuni ya kikokotoo kipya cha asilimia 33 iliyopitishwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaosimamia maslahi ya wafanyakazi ikiwemo Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA na Chama cha Waajiri ATE, ambapo kanuni hii mpya ya kikokotoo imeanza kutumika tarehe mosi Julai mwaka huu 2022. Kanuni mpya ya kikokotoo inawahusu wanachama wote wa mifuko yote miwili ya hifadhi ya jamii ambayo ni NSSF na PSSSF, kama anavyoanza kueleza meneja wa usimamizi mafao wa NSSF James Oigo.
Kwanza, kikokotoo hiki kinawahusu wanachama wote wa kwenye mifuko yote miwili ya hifadhi ya jamii, kwa maana kwamba wanachama wa NSSF na wanachama wa PSSF. Lakini mbali zaidi inawagusa wale waliostaafu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2022. Kwa maana nyingine ni kwamba wale waliostaafu kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 au wale waliostaafu kuanzia tarehe 30 mwezi wa 6 2020 kurudi nyuma hawatahusika na kikokotoo hiki kipya. Wataendelea kulipwa kwa kutumia kikokotoo cha zamani. Kwa hiyo hiyo nitaka niiweke vizuri ili watu waelewe, wadau wetu waelewe kwamba kikokotoo hiki kipya kinawahusu watu gani. Na kikokotoo hiki kipya hakiishii kwa wale wanaolipwa pensheni ya kustaafu peke yake, kinaishia pia kuwalipa wale wanaolipwa pensheni ya ulemavu, wanaolipwa pensheni ya urithi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2022.
Zipo faida lukuki zinazopatikana kupitia kanuni mpya ya kikokotoo cha malipo ya pensheni. Mojawapo ni kuwa na usawa kwa wanachama wote wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Meneja usimamizi wa mafao anaendelea kutoa elimu hiyo.
Faida ya kikokotoo kipya mojawapo ni kwamba ni kikokotoo jumuishi ambayo imeangalia wafanyakazi wote ndani ya nchi ya Tanzania bila kubagua kwamba huyu alikuwa wa serikali au huyu alikuwa kwenye private sector. Wote imewaweka kuwa katika level moja, kwamba sasa kikokotoo cha pensheni kitafanana kwa wafanyakazi wote. Hiyo ni faida mojawapo ya kikokotoo hiki kipya. Faida ya pili ya kikokotoo hiki kipya ni kwamba katika kikokotoo hiki imewekwa mpango wa kuhuisha pensheni kila baada ya miaka mitatu mitatu. Kwa maana kwamba kutakuwa na nyongeza ya pensheni kwa wale wote ambao watatumia kikokotoo kipya kuanzia tarehe 1 Julai 2022 kuendelea. Kila baada ya miaka mitatu itafanyika tathmini ya mifuko, tunasema actuarial valuations, na kuangalia kiwango cha ukuaji wa mifuko na kuweka nyongeza ya pensheni. Lakini kwenye sheria imesema nyongeza hii itazingatia mfumuko wa bei unavyo prevail katika nchi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe katika kanuni hii mpya.
Kila apandaye mbegu katika shamba pasi na shaka huwa anatarajia kuvuna zao fulani kulingana na mbegu aliyoipanda. Ndiyo hivyo hivyo wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii hutarajia kulipwa mafao mbalimbali pale wanapotimiza vigezo vya kulipwa mafao hayo, ikiwemo pensheni ya uzee ambalo ndiyo kusudio kuu la uwepo wa mifuko ya hifadhi ya jamii hususan NSSF. Kanuni mpya ya kikokotoo iliyoanza kutumika tarehe mosi Julai mwaka huu 2022 imepokelewa kwa mikono miwili na wanachama wa NSSF na kueleza kuwa wanaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na miongozo yake iliyopelekea kuwapo kwa kanuni hiyo ambayo itazidi kuwanufaisha wanachama wa NSSF.
Kikokotoo kipya ambacho serikali imetuwekea cha asilimia 33 kimetupa faraja, amani ya kuweza ya kwamba katika maisha yetu ya baadaye unakuwa na chanzo cha kuanzia katika maisha yako, chanzo ambacho kinashikika mkononi na ukapanga mipango yako ya kuanzia wakati ukiendelea kupata kile kidogo cha kila mwezi ili kumalizia maisha yako. Kwa wenzangu na mimi ambao karibuni watakwenda kustaafu, wasiwe na mashaka, wawe na amani kabisa ya kwamba kikokotoo cha asilimia 33 kitaweza kabisa kwa njia moja au nyingine kuwaweka na kuanza maisha yao kwa amani na kwa utulivu, na kuona matunda ya nini michango yao ilikuwa inafanya wakati wakiwa kazini. Kama mfanyakazi, nina imani ya kwamba ipo siku nitastaafu. Nikiondoka, kwa manufaa ya michango yangu ambayo najilimbikizia kidogo kidogo katika NSSF, ni imani na matumaini yangu kwamba siku moja ya maisha yangu baada ya kutoka hapa, baada ya kustaafu, basi kile nilichochangia kitarudi kwa njia moja au nyingine ambayo itanifanya nisione maumivu na machungu ya kustaafu.
Naipongeza serikali yangu ya awamu ya sita ikiwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha malipo ya kikokotoo kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 33, kwa sababu yani ni ongezeko kubwa, si jambo rahisi kutoka asilimia 25 mpaka asilimia 33 kwa mkupuo. Ina maana serikali imekaa, imeangalia na imetujali sisi. Kwa hiyo naipongeza kwa hilo, na inatusaidia sisi wafanyakazi tuendelee kuongeza juhudi, kwa sababu tunajua kipo tunachokihifadhi kwamba baadaye kitakuja kitusaidie kwa kiwango, kwa mkupuo huo au kwa kikokotoo hicho kikubwa. Kwa hiyo naipongeza sana serikali yangu, na inatupa ari na moyo sisi wafanyakazi ambao tunaendelea kufanya ili tuweze kuja kupata mafao yetu kwa uhakika kwa mkupuo mkubwa ambao utatunufaisha sisi pamoja na wategemezi wetu.
Kupitia kanuni mpya ya kikokotoo cha asilimia 33, zipo taratibu mbalimbali zilizowekwa katika kuwezesha ulipaji wa malipo ya pensheni, ikiwemo kilimbikizi cha pensheni ambacho ni mojawapo ya kigezo kinachomwezesha mwanachama kulipwa pensheni kwa mujibu wa sheria, kama anavyofafanua meneja usimamizi wa mafao wa NSSF.
Kanuni hii ya ulipaji wa mafao ina vitu ambavyo inavizingatia. Kwa Kiingereza tunasema parameters. Kitu cha kwanza kwenye kikokotoo au kanuni hii tuna kitu tunakiita kilimbikizi cha pensheni. Kwa maana kwamba kila unapo mwanachama au mfanyakazi anapochangia kwenye mfuko mchango wa mwezi mmoja, anapata award ya pensheni yake ambayo ni moja chini ya 580. Na akichangia kila mwezi kwa mwaka mzima atakuwa ameweza kupata asilimia 2.07 ya pensheni yake. Na kwa maana hiyo utaendelea kujenga pensheni kila mwaka mpaka kiwango cha chini kabisa cha kuanzia ni miaka 15, sawa na miezi 180, ambacho ukichukua asilimia 2.07 ukazidisha kwa 15 unapata asilimia 31.05. Kwa hiyo hiyo ni asilimia ya pensheni. Kwa maana nyingine ni kwamba ni asilimia ya pensheni unaenda kupata pale utakapokuwa umestaafu. Kwa hiyo hiyo ni parameta ya kwanza katika kukokotoa malipo ya pensheni.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo, NSSF.
Kigezo kingine kinachoangaliwa wakati wa ulipaji wa pensheni ni muda aliyofanya kazi mwanachama na kiwango cha mapato yake, kwa maana ya mshahara anaolipwa na mwajiri wake, ambapo hutumika pia katika kukokotoa kiwango cha malipo ya pensheni. Meneja usimamizi wa mafao anaendelea kukupitisha katika kufahamu hilo.
Fakta ya pili ni muda uliofanya kazi, service period.
Service period maana yake ni nini? Pensheni inajengwa kutokana na jinsi ambavyo umefanya kazi. Kadri ulivyofanya kazi muda mrefu ndivyo unavyoenda kupata pensheni kubwa tofauti na aliyefanya kazi muda mfupi. The more you service, the higher the pension income. Kwa hiyo hiyo ni parameta ya pili tunayoiangalia kwamba umeservice kwa muda gani. Parameta ya tatu tunayoiangalia kwenye kikokotoo ni mshahara wako au mapato yako. Tunaangalia mapato yaliyo bora ya miaka 3 katika kipindi cha miaka 10 ya mwisho ya utumishi wako kabla hujastaafu. Tukichukulia kwa mfano kwamba unastaafu kwa miaka 60, basi tunatafuta mapato yako ya miaka 3 iliyo bora kuanzia kipindi ulipofika miaka 50 mpaka miaka 60. Kwa hiyo hii duration ya miaka 10 ndani yake tunatafuta ni kipindi gani umepata mshahara mkubwa, mshahara ulio mzuri utumike katika kukokotoa pensheni yako. Kwa hiyo hili ni nani ya tatu, parameta ya tatu ambayo tunaitumia katika kukokotoa pensheni.
Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo, NSSF.
Je, unataka kujua kigezo kinachotumika katika ulipaji malipo ya pensheni? Huyu hapa meneja usimamizi wa mafao wa NSSF anatufahamisha hilo.
Parameta ya nne tunachotumia katika kukokotoa pensheni, kiasi gani cha pensheni ulipwe kama mkupuo pale unapokuwa umestaafu. Mfumo wa kikokotoo umetengenezwa katika mazingira kwamba mtu anapokuwa amekokotolewa pensheni yake, basi apewe kiwango kikubwa sehemu ya pensheni ile, aanze nayo maisha, alafu ndio pensheni ya kila mwezi iweze kuendelea. Na kwa maana hiyo factor tunayotumia katika kukupa mkupuo wa awali, wanasema commuted pension, ile lump sum unayopata baada ya kuwa umestaafu ni namba 12, ni tarakimu unasema 12.5, kwamba 12.5 ni namba ambayo ni wastani wa namba iliyotafutwa na wataalam ili iweze kutumika kwa ajili ya kulipa mkupuo wa awali. Na baada ya kupata mkupuo wa awali, hiyo namba 12.5 ambayo tunasema ni kama miaka, then unalipwa asilimia 33.
Mtazamaji, bila ya shaka unaendelea kupata elimu ya hifadhi ya jamii, ambapo hii leo kipindi hiki kimekupitisha kufahamu sehemu tu kuhusu kanuni mpya ya kikokotoo cha pensheni. Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata ambapo meneja usimamizi wa mafao wa NSSF atakuwa na haya ya kutuambia.
Wanachama wengi katika mifuko au wafanyakazi wana mtizamo wa kuchanganya kwamba michango yangu niliyochangia kwenye mfuko ni shilingi ngapi na hiki ninacholipwa ni shilingi ngapi. Sasa tofauti iliyopo ni kwamba
Mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi kinachofuata ili upate mwendelezo wa elimu hii. Kwa maelezo zaidi, tafadhali piga simu ya bure nambari 0800116773 au tuandikie kupitia barua pepe yetu customercare@nssf.go.tz au unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.nssf.go.tz, na vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.